Na mitandao ya kijamii imeimarisha mawasiliano, ila madhara yake kama vile unyanyasaji wa kimtandao, matumizi mabaya ya data, ukiukaji wa usiri na taarifa potofu yamezua wasiwasi. Tofauti kati ya manufaa na hatari zake sasa ni mjadala muhimu nchini, huku katibu wa ugatuzi Teresia Mbaika akijiunga kwenye orodha inayoongezeka ya viongozi wanaotaka uwajibikaji katika matumizi ya majukwaa hayo. Mbaika aliyekuwa katika kaunti ya Makueni amewaonya vijana dhidi ya kueneza habari potofu, akiwataka pia kuangazia mipango ya serikali yenye ufanisi kama vile uzinduzi wa halmashauri ya afya ya jamii.
Mjadala ungalipo iwapo faida za mitandao ya kijamii zinazidi changamoto zake, huku mjadala kuhusu matumizi ya majukwaa hayo nchini ukisalia kiazi moto. Katika siku za hivi karibuni, viongozi mbalimbali wametoa wito wa matumizi makinifu ya mitandao ya kijamii.
It is through the social media that we get information as public. So that is how crucial the social media is. But unfortunately, this good platform, instead of it being used in a responsible way to change the life of Kenyans in terms of development and information, it is being misused.
Wa hivi punde kujiunga na wito wa matumizi sahihi ya majukwaa hayo ni katibu wa ugatuzi Teresia Mbaika. Akizungumza wakati wa ziara kaunti ya Makueni, katibu huyo alisisitiza umuhimu wa utoaji habari sahihi kuhusu mipango ya serikali.
We call upon the young people because of the social media. It is very easy to spread a falsehood, but it takes so much time to spread some good news. So because of that, I thought it is good now that everybody is at home. We have our people who can do this better than we do. We talk to them to also equip them with the right information.
Wakati huo huo, mtaalamu wa masuala ya usalama meja mstaafu Hussein Abshiro ametoa wito kwa Wakenya kutumia mitandao ya kijamii kwa weledi wakati wanapodai uwajibikaji kutoka kwa serikali.
Social media is superb. It's a platform that can see this country forward. Come to its other side, misuse. The way it is important when used responsibly is the way it is dangerous when it is misused. Use that energy of yours to intercept your country at the right place so that you join the leadership. Don't destroy.
Abshiro amesema majukwaa ya mtandaoni, iwapo yatatumika kwa uwajibikaji, yana uwezo wa kuchangia pakubwa katika maendeleo, huku akiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kueneza habari potofu kwenye majukwaa hayo kwa manufaa yao wenyewe.
I would like to urge our leaders, especially the politicians. Whenever you want to open your mouth, commit your brain. To commit your brain, think about the nation. Don't think about yourself. That way, you become responsible, and your child, your son to come, will benefit from that stand of yours as a leader.